Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Tukisalia katika siasa za Afrika, mwanzilishi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amefanya mahojiano na waandishi wa habari siku ya leo na amefunguka mambo mazito kwelikweli. Moja ya vitu ambavyo amefunguka Zitto Zuberi Kabwe ni kusema kwamba Polepole amechanganyikiwa na nadhani anahitaji kupewa dawa za msongo wa mawazo. Nataka ninukuu kile ambacho ameandika, nataka ninukuu kile ambacho amezungumza Zitto Zuberi Kabwe siku ya leo. Tanzania. Zitto Zuberi Kabwe amesema Polepole amechanganyikiwa, nadhani anahitaji kupewa dawa za msongo wa mawazo. Siwezi kumjibia huyu mtu anaitwa Balozi Polepole Polepole, nadhani amechanganyikiwa, ni mtu ambaye nadhani anahitaji kupewa dawa za msongo wa mawazo, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea mambo hovyo hovyo, ni mtu ambaye anaongea mambo bila kutafakari na hana hoja wala ushahidi wowote. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejawa na chuki na anatafuta kuonekana yupo sahihi. Anaona yanamtokea kama sisi tungekuwa na ushirika na CCM wangemkata mgombea wetu, wangetushambulia sisi. Sasa hivi tunashambuliwa. Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, amefunguka hayo mengi kwa kusema kwamba amesema kwamba Humphrey Polepole inaonekana amechanganyikiwa, lakini pia anahitaji kupewa dawa za msongo wa mawazo. Lakini hakuishia hapo, anasema Humphrey Polepole anafunguka vitu hovyo hovyo pasipo kutafakari, lakini pia hana ushahidi wowote, anazungumza pasipokuwa na ushahidi. Lakini akaenda mbali zaidi akasema ACT Wazalendo hawana ushirika na CCM, wangekuwa na ushirika na CCM wasingemzuia mgombea wao, wasingeweza kumzuia mgombea wao na wasingemshambulia. Hayo ni mawazo ya mwenyekiti huyo wa zamani na mwanzilishi wa ACT Wazalendo ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe. Nataka nipitie maoni ya waja hapa katika sehemu ya maoni hapa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho Zitto Zuberi Kabwe amezungumza na waandishi wa habari. Wa kwanza hapa namuona Offset anasema kwa hiyo Zitto Zuberi Kabwe anataka kutumaanisha kuwa tume ya uchaguzi NIDA na CCM hawana ushirikiano. Zitto ulimweka Mpina hapo maksudi ili akatwe aonekane huna ushirikiano na Samia. Lakini Mr. April anasema ameshambuliwa sababu umeenda kinyume na makubaliano na ndugu yako A. Wewe B umeweka mtu mwenye shida na A. Sasa kwa nini kisiumane? Anyway, ugomvi wa ndugu huu. Lakini PCPA anasema Zitto as agent of CCM and Idala is sticking to the script to give to him by his handle. He think he playing his part in deceiving and manipulating the public in live he is embarrassed himself. Lakini Macho Macho anasema tujibu kwanza, tutalinda kura, acha kutuzuga ise. Lakini Joakim Samuel anasema mmeshindwa kulinda mgombea wenu, mtawezaje kulinda kura? Lakini Mape anasema ila dalali jau sana zaidi ya mchawi. Lakini Ndavi anasema poleni. Lakini Eugen anasema Watanzania sio wajinga. Lakini Mbwa Ileja anasema huyu ni wakulaani popote alipo, Zitto is cancer kwa taifa kama alivyo Mbowe. Lakini Mgwishi anasema hizo ni drama tu. Lakini Talk Home anacheka tu. Lakini Dawi anasema ni muda wa kupikwa sasa. Lakini Yesu anasema I say.
Lakini Mwiba anasema sisi tunampenda, tunamkubali pamoja na kuchaguliwa kwake. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho ambalo wamechapisha hawa Mwanzo TV katika mtandao wa Twitter, kwa baadhi ya watu waliotoa maoni. Lakini kumekuwa na sekeseke kubwa sana kati ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na msajili wa vyama. Siku ya hapo juzi ambapo Mpina alikuwa ana siku ya jana ambapo Mpina alikuwa anarudisha fomu ya kugombea urais na alizuiliwa getini, hakuweza hata kuingia ndani kwa kusema kwamba katika kanuni na sheria za chama cha ACT Wazalendo, Mpina hana uhalali wa kugombea kiti cha urais. Lakini ACT Wazalendo imeamua kuandika barua ya kupinga, na siku ya leo rasmi kesi hiyo itasikilizwa pale mahakama ili kuweza kutoa maamuzi kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya ACT Wazalendo pamoja na msajili wa vyama vya siasa na asasi za kiraia. Je, unadhani ACT Wazalendo watatoboa kwa hichi ambacho kinaendelea baina ya msajili wa vyama vya siasa na asasi za kiraia pamoja na chama cha ACT Wazalendo? Maana shauri liko mahakamani na ACT Wazalendo wanasema kwamba endapo mahakama itatupilia mbali, basi ACT Wazalendo haitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba, watakuwa wameshajitoa licha ya kuanza kushiriki katika masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya uchaguzi wa mwaka huu. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Ningependa ushushe maoni yako katika eneo la kuandika maoni hapo, utuambie, je, unadhani mtazamo na msimamo wa ACT Wazalendo unaweza ukawa na tija katika taifa pamoja na ACT Wazalendo? Jina langu ni Diwa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.
Niwaombe kwa mara nyingine tena wana KOA TV muweze kufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore TV, lakini pia katika pale tupo pale TikTok, tupo pale Facebook, tupo pale Twitter. Napenda sana muweze kupita pale na kuweza kutufuatilia na kutufollow na kuweza kuachia comment zenu, itakuwa mnatuunga sana mkono wana KOA TV na jitihada ambazo zinaonyesha katika kuwapa, tunahakikisha tunawapa habari pamoja na burudani hapa hapa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ya kiburudani pamoja na siasa.